Hii ambayo tumejikutanisha katika jioni ya kipekee ambayo hatujawahi kuiona, na kwa taarifa yako hatutakuja kuiona milele. Ikitokea kama hii, hii wala sio hii. Tuombe. Baba Mungu, watumishi wako walishaomba wakati wanaanza, e Mungu wa mbingu na nchi, kipindi hiki muhimu sana. Nami sasa ni kipindi cha mafundisho yale ulionipa niseme na watu hawa na watu wengine wote ambao Bwana kupitia mtandao mafundisho haya yatawafikia. Tunaomba msaada wako na neema yako ikae pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Juma Alhamisi iliyopita nilikutana na wamama. Amen. Na nikatangaza kwamba Jumanne ya leo tutakuwa na vijana. Sijajua vijana ni kuanzia umri gani hadi umri gani mpaka idadi hii tuliyopo, lakini tuseme kwamba sisi ambao tupo ndio vijana leo. Amen. Wengine akishaoa tu anasema mimi sio kijana. Binti akishaolewa tu amna. CGM tumetoa uhuru kwamba hata baada ya kuolewa unaweza ukabaki mwanamemba wa idara ya vijana. Hata baada ya kuoa unaweza ukabaki mwanamemba wa idara ya vijana, si ndio jamani? Nadhani hiyo ni dhana sahihi. Haleluya. Na leo niwe na mambo machache, na tutajenga utaratibu huu na utamaduni huu wa kukutana nanyi mara kwa mara. Na huko nyuma nilisema neno hili muhimu sana kwamba tafadhali mkiona kwamba labda nimekuwa na shughuli nyingi, ni vizuri kunikumbusha. Kuna sheria moja ya kimataifa ya haki za binadamu inasema haki ya mwenye haki itapambaniwa na yule anayetafuta hiyo haki. Amen. Kwa hiyo natoa hili vijana mara kadhaa, hasa uongozi. Mkiona miezi miwili mitatu imepita, uongozi si mzee wa kanisa, si mchungaji hajawatembelea, naomba mtuwajibishe, tutakuja kuwaona. Si mnanielewa? Na leo ningependa tuzungumze kwa uchache manufaa ya ujana, labda na changamoto za ujana, nisiite matatizo, maana kuna shida ya Kiswahili na ufafanuzi. Mwingine changamoto tu anaita matatizo. Anaita matatizo. Kweli. Sasa nikija tatizo utasema nini? Bwana asifiwe sana. Nipate mawili matatu kutoka kwenu kwamba ni manufaa gani na maandiko gani ambayo yanaelezea kwamba bwana ujana unalipa mpaka cheche inabaki bwana. Mnipe walau maandiko na maelezo yenu kidogo, alafu pia yamkini kama hamna changamoto na hakuna maandiko yanayosema ujana ni tambalale, basi tutakuwa tumemaliza. Lakini nataka kwa dakika chache sana tujadili kwa pamoja maeneo yetu bwana. Ujana kwa kweli sio siri, unalipa mpaka cheche inabaki. Lakini pia yake tutaangalia bwana ujana, Mwenyezi Mungu tusaidie. Baada ya hapo tutamalizia Biblia inazungumza nini kuhusu vijana. Mambo matatu tu tuyazungumzie leo, siku nyingine tutazungumza mambo mengine kuhusu ujana. Sisi tunaelewana eh? Ninaomba tuanze na maandiko maybe na hisia na mitazamo kwamba hapana, uongo mbaya, ujana unalipa bwana. Nipate maandiko walao mangapi, hata kama matatu hivi na mtazamo wenu, alafu tuingie eneo ambalo linasema pamoja na hayo bwana, maandiko yanazungumza hivi na sisi ni wadau wa hayo. Mungu tusaidie. Karibuni. Andiko la kwanza na mtazamo wa kwanza. Karibuni. Maandiko ni mengi, nataka niyapate kutoka kwenu moja kwa moja. Maeneo ambayo yanazungumzia au maandiko na mitazamo yenu. Inaweza usipate andiko lakini ukatoa maelezo kwamba bwana acha bwana. Ujana dawa bwana. Amen. Tuko pamoja? Hebu nipeni hayo maandiko na mitazamo. Hata kama huna andiko, mtazamo. Balafu, lakini kwenda na maandiko ni itakuwa imesakara, kwa sababu hapa sio mdahalo wa kisiasa, ni mdahalo ambao tuko kwenye nyumba ya Mungu. Tuanze na ndugu yetu pale tafadhali.
Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Redius Marcus Kayara.
Ehe, Marcus. Karibu.
Biblia inasema kwenye Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 14b.
Kitabu
Ya Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza,
sura ya pili na mstari wa 14b.
Yohana ya kwanza sura ya ngapi?
Ya pili
Sura ya pili. Nitafurahi siku nyingine nikija nikute vijana mnakuja na Biblia. Sasa naona wengine wanatumia za kwenye simu, wengine hawana kabisa. Au ndio ujana unaofukila. Anasema ndugu yetu Yohana ya kwanza mbili ngapi?
14b.
Yohana ya kwanza 2:12b. Hebu naomba usome mwenyewe basi.
Nasema,
Ehe.
nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
Endelea.
nanyi mmemshinda yule mwovu.
Safi kabisa. Hebu endelea kwa faida. Umesema 12b.
14b.
14b. Hebu na mimi nirudie. Nasema nimewaandikia ni 14b. Ehe. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Kuna tahadhari pale, twende nayo moja kwa moja. Lakini, hebu sema lakini, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Lakini
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Tunaomba mtazamo wako katika andiko hili kifupi. Ni andiko, wewe unasemaje? Tunazungumza kwamba bwana ujana dawa, bwana ujana unalipa mpaka kwenye nchi inabaki. Sasa hapa kweli inasema ninyi vijana bwana mko vizuri. Ehe, mtazamo wako ni nini? Alafu mwingine tupate maandiko matatu manne tuingie side B. Je, kuna sintofahamu kwenye huo ujana au hivyo hivyo ni mteremko kama sinyoka?
Naweza nikasema kwa mtazamo wangu ni kwamba hata Biblia au Mungu anatambua kama sisi vijana tuna faida kubwa sana. Kwa mtazamo wangu kama sisi vijana takuwa tujue nafasi yetu na tutambue wajibu wetu.
Safi. Ehe, andiko lingine. Andiko lingine haraka haraka ambalo kabisa linathibitisha na mitazamo na nini kwamba jamani, huyu ndugu yetu anasema hata Biblia inasema, na kweli tumeona katika Yohana ya kwanza 2:14b mpaka pale chini. Mwingine haraka haraka tukomboe wakati, tuwe na muda mzuri wa kudiscuss na tuachane kwa wakati. Ehe, mheshimiwa hapa unaitwa nani?
Naitwa Alfred Michael Magambi, miaka 25.
Una umri gani? Miaka 25.
25.
Hapo sasa. Haya, tuendelee. Haleluya. Ehe.
Zaburi ya 119 mstari wa 9, Biblia imeandika kwamba 119 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Ehe. Zaburi ya Ehe. Okay. Sasa hapa inakwenda pale tuliposoma chini yake kwamba vijana kweli ujana unalipa, lakini msipende dunia, sawa? Hapa napo tunapata solution kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Neno nikiwauliza hapa, nani ambaye mwaka huu amesoma walau kitabu kimoja na kukimaliza? Hebu nijisemee mimi mwenyewe, mimi mwana CGM mwenzenu, sawa? Nimeshasoma Mwanzo mwaka huu hadi Ufunuo, sawa? Alafu nikaanza Mwanzo hivi, sema hivi, leo namalizia Samueli ya Samueli ya kwanza naingia Samueli ya pili. Yaani huwezi ujanja ujanja. Neno lazima kijana, tahadhari. Tunaingia part B ambayo nitaka tuizungumzie kipindi kijacho, lakini naona tu hatuwezi kujua makusudi ya Roho Mtakatifu. Kwamba ndugu yenu mmoja, kijana, usafishe jinsi gani njia yako. Neno linakuelekeza mambo mbalimbali. Haya, andiko lingine, kuna mmoja pale baada ya shamba alikuwa amenyosha mkono nani? Huyu pale kama uko tayari, alafu mwingine pale. Nataka nipate watu watano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza
Timotheo ya kwanza. Tunazungumzia fahari ya ujana.
sura ya 4 na mstari wa 12. Mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Sasa hapa ni kweli sielewi andiko tungeliweka kwenye mada gani, tungesema tahadhari za ujana, kwamba tunapaswa kuwa na mwenendo ambao hakuna mtu atakayetudharau. Ndio maana nasema kwamba mtu yeyote, lakini ukiwa na mazingira ya kudharauliwa unaweza kusema watu mbona wananidharau mimi? Lakini nasema kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako, na ili usidharauliwe uwe kielelezo katika mambo yote, sio tuhuma, kesi, ujanja ujanja, hamna. Haleluya. Haya, andiko lingine, andiko lingine, yako mengi, yako mengi wana CGM. Wamama hao, samahani kuita wamama. Mtu mmoja leo tulikuwa tunachekeshana, ni mchungaji, akasema mzee, Bwana asifiwe, shikamoo mzee. Nikasema mimi mzee, umeninunulia koti wewe. Akawa anacheka. Nikasema nataka tu tuendeleze mazungumzo na nini na nini. Sasa mabinti hapo wa mama nasema mpaka huko. Muwe na amani, ni swala la kutambua kuwepo kwenu na jinsi yenu. Amen.
Amen.
Tunaomba maandiko yanayozungumzia ujana unalipa. Yako mengi. Amen. Mwalimu, yako mengi. Kwa mfano mmoja asome Mithali 20:29. Mithali 20:29. Mithali 20:29 haraka.
Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Tarudia. Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Bali na chenye mvi. Ndio maana ukiwa na mvi usianze kupaka madawa eti mvi zisionekane. Biblia imesifu mvi, ila usiziombe zije, zije tu kwa wakati wake. Maana mwingine miaka kadha wa kadha tayari mvi nayo ni kazi hiyo. Sema amina. Haleluya. Amen. Fahari ya vijana ni nguvu. Uongo kweli jamani? Vijana wacha. Mimi niseme tu, nilikuwa naweza kuhubiri, nikafundisha semina asubuhi, nikahubiri saa 10 mkutano wa nje, na usiku nikahubiri mkutano wa nje siku 5, na bado ninadai. Niwe mkweli tu, naomba tu Mungu aniponye. Nikihubiri kwa mfano Jumapili, toe ushuhuda. Jumapili hii nilihubiri hapa kwenu, sawa? Jioni nikaenda Milamate, kitongoji cha Magana. Ilikuwa ibada ya ndani ikageuka kuwa mkutano. Tukaanza na ukemea na mapepo na kuongoza sala ya toba. Nimerudi ndugu, naoga na kula na lala. Kama maombi sio wito wako, unaweza ukalala mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni hakika na wathibitishia kabisa kwamba fahari ya vijana ni nguvu, nguvu za kiroho, nguvu mpaka za kawaida, zisiwe nguvu tu za mambo mengine. Hapana. Andiko la mwisho labda, yako mambo mengi, yako maandiko mengi, yako maandiko mengi. Sasa niombe, sawa? Mimi ni mwalimu, niwape assignment, Mtaniorodheshea iwe kwa kikundi, kwa pamoja, maandiko 10 yanayozungumzia ujana unalipa mpaka chenchi inabaki. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Haya, twende B yake sasa. Je, ni kweli pamoja na kwamba ujana unalipa mpaka chenchi inabaki, je, hakuna dash dash kwamba ujana nao lakini bwana unalipa lakini Mungu tusaidie. Ipo au haipo? Semeni. Leo mimi tuko tunazungumza na mimi na nyinyi.
Ipo.
Iko kuna changamoto eh?
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli.
Haleluya. Kumbe mada ya pili sehemu B iko sawa. Naomba mawazo yenu na maandiko ambayo kweli yanathibitisha. Yanathibitisha kwamba ujana nao bwana hatutaujadili, uto tu changamoto ni tupi basi, tutaweka mambo tu sawa. Alafu kuna kipindi unajua nilikuwa naweza nikatenganisha saa nyingine nikazungumza mambo ya ndani, mabinti siku yao, vijana. Sasa mbona shuleni walimu hawatenganishi? Wananyooka tu. Hata kama vijana mabinti wapo hapo, vijana wapo, tutazungumza mpaka kwenye uwanja, tutaingia sebuleni, tutaishi hapo. Ila kule chumbani inabidi muwe peke yenu na hawa peke yao. Semeni amina basi.
Amina.
Mbona mshangilie mchungaji wetu jamani, yuko vizuri. Haleluya. Haya, twende sasa eneo B hapo. Nipeni maandiko na mitazamo yenu, tunazungumza kabisa. Yaani hapa, yani hiki ni kipindi, ibada ni ibada. Na yeye mheshimiwa pale. Ni tunaanza na maandiko au ni mtazamo tu?
Ni mtazamo tu.
Sawa, mtazamo tu.
Changamoto ipo kwa vijana.
Kwa mfano
Ukiangalia hata kwenye maandiko ukisoma habari za nani za Samsoni.
Samson.
Pale alipofika sasa yeye amependa binti. Amependa yani niseme kabila nyingine. Wazazi wake wanataka kabila ya kwao. Changamoto kama hiyo hata sasa ipo. Wazazi wanataka upande huu na wewe kijana umeshapenda upande huu, na ukionekana sana ndio wewe umekomalia msimamo wako, unaonekana unawapinga.
Kwa mfano Samsoni, ukisoma Biblia sasa, hawataki tuende sana mbali, ila alimpenda binti.
Ndio.
Wazazi wakasema hivi, wewe hakuna binti katika Israeli mpaka ende kuoa kwa mataifa? Naye akasema jamani, nishampenda jamani, nishampenda jamani, sasa nafanya fanyeje?
Nimeshampenda.
Kwa hiyo kwenu ninyi sasa hiyo kwa sasa inafanya fanyeje?
Kwa saizi
Na kwa mfano nilivyokuelewa wewe ni kama mabinti wote wameokoka, lakini wazazi wataka fulani, wewe unataka mwingine. Mataifa yenyewe haitaki kujadili, sitaki kujadili,
kwa mataifa hamna. Mataifa huwezi.
ila kuna mtoto umempenda, alafu wazazi wanataka mwingine.
Wazazi wanataka mwingine. Maana kwa saizi vijana hatuaminiki sana. Yaani ukiwaambia mimi nimeonyeshwa hawaamini kweli kweli. Ila wenyewe wakiomba mwingine, wanaona mwingine.
Unaona wewe umeona. Kwa hiyo ndio ni changamoto.
Hapo inakuwa changamoto hapo. Hapo inakuwa changamoto.
Sasa hiyo
Sasa tusaidiwaje yani hapo?
hapo sasa ni swala ambalo tutalijadili wakati mwingine, kwamba endapo kuna changamoto, kwa sababu gani? Kuoa ni kupenda kwa ndani. Yaani mwingine anaweza kumuona hafai, lakini wewe unamuona analipa mpaka jeshi na mpaka mtoto wa watu. Unanielewa? Amesoma, hajasoma, miguu yote ya kushoto, miguu yote ya kulia. Yaani wazungu wanaita unconditional love, ni kupenda kwa Kiingereza.
Amen.
Unconditional. Yaani upendo usio na masharti.
Sijui umbo la nane, sijui amekaa kaje. Yaani wengine watakukosoa, lakini wewe kama ambavyo nafundisha kwamba yani huna shida ya kupata binti. Kwa sababu gani? Hili kanisa, Mungu anisamee, liwe banda la kufugia kuku, alafu kuna kuku 1000. Kati ya hao kuku 1000, kuku mmoja mweusi, wengine 999 weusi. Alafu akwambie tafuta kuku mweupe, utapata shida?
Hapana.
Ndio maana napata shida mnapokuwa mnahangaika vijana. Kwa hiyo hilo tulijadili kwamba kwa kawaida wewe unayeoa ndio muamuzi wa mwisho, ila ushauri usipuuze. Sema amina. Haya, mwingine twende. Changamoto, tuite changamoto. Changamoto. Tumezungumzia habari ya Samsoni, yeye alikatalia kwa mataifa na tusioe mataifa. Alafu kingine huwa anachapia, nisema kuchapia sio mbaya sana. Mimi nataka, mimi mtoto niliibua hapa penda mchezo hapa. Neti nimeona Ufunuo Sumbawanga, sijui Kigoma, na hawa hapa nani wao, acheni mambo yenu, lakini kija barua nitawapa kama ni Dodoma, kama ni Mwanza. Semeni amina basi. Maana Biblia inasema hivi, unapotaka wewe utendewe na wewe utende. Sasa ungekuwa binti alafu mabinti na kwa vijana alafu anaenda kutafuta watoto da, wewe ungejisikiaje? Acheni mambo namna hiyo bwana. Lakini mkitaka barua mimi nitawapa. Leteni point. Mzee nani alikuwa anacheka? Maandiko yako mengi, nipeni hata maandiko basi ili twende kwa wakati. Nipeni maandiko. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize, andiko linalosema zikimbie tamaa za ujanani liko katika kitabu gani? Kwa nini haijasema ya utotoni? Haijasema zikimbie tamaa za uzee? Nipeni, yani niwapa andiko la msingi. Hebu jengeni basi ukuta hapo, mwezeke mfanye na finishing ya hilo andiko. Tuko pamoja? Au jana hauna tamaa hata moja? Ziwe za kimwili, ziwe za nini, ziwe za nini, ziwe za nini. Mbona andiko hilo lipo alipo?
Ipo.
Hebu nipeni maelezo yenu sasa. Vipindi mara nyingi vya vijana huwa ni mazungumzo, sio mimi naongea tu mwanzo mwisho, hamna. Inasema hivi, zikimbie tamaa za ujanani. Ina maana kutoka miaka 0 mpaka miaka 0 kuna kaushwari fulani pale. Ndio tafsiri yake nadhani, au nitakuwa naenda mbali. Na kutoka pale unapoishia huo umri deshi deshi mpaka ujana pale ndio sasa. Hapo kisha kwa mzee. Mtu mmoja akasema, mimi ningeokoka bado binti, bado kijana, Mungu anakuja kuniokoza. Nikamwangalia. Nikasema shukuru Mungu labda ujana unapurukusha lake. Tusiangalie side yetu kwamba ujana bado unalipa bwana. Ujana acha. Sasa nataka maandiko na mtazamo wenu. Moja ya maandiko nimewapa. Ngoja niwape andiko lingine. Hilo lipo katika Timotheo ya pili 2:22. Lakini ngoja nikupe andiko lingine au tumalizie kipengele cha vijana wa Biblia ambao walitumia ujana wao mpaka Mungu akubali. Hapo tutakuwa tumemaliza, siku nyingine tutakutana. Na si mbaya mkiandika kwamba safari ijayo tuzungumzie kitu fulani. Hapo mwambie ambao wanakosa kila kitu. Wewe usizani kwamba ukija hapo ukipoteza masaa mawili hayo utafilisika, au usipokuja hapo mtu atanunua ndege kukadiria kwenye biashara. Hii nao muda ni sadaka. Sema amina. Mwanzo. Some kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinasemaje?
Usifurahie tu kama unacheka meno yote 32 shangwe. Oh, inatahadharisha. Inasemaje? Sikiliza. Mwanzo 8 mstari wa 21b. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Hilo ni andiko mojawapo. Lakini hilo litoshi, yako maandiko mengi. Kwa nini unadhani Biblia inazungumza na kutahadharisha? Usijisahau. Kuna mtu mmoja alikuwa gari mpya, akasema aisee, hii gari inakwenda inaweka moto, hajui kuna kona, hajui kuna nini, hajui. Alijishtukia hayuko duniani. Gari iko moto chini ya hii mashine yake. Na kawaida ya gari inakuitaga hivi. Na kawaida ya gari ikishaanza kupika 120, ukimtazama ni kama uko 50. Kwa hiyo ujana chunga. Na nimetaka kupata maoni yenu, mnabaki mnanishangaa. Naomba maoni yenu. Kwanzia kama ni binti, unakuta kasauti kanaanza kwa wewe. Unaanza kuona hapa kwenye kifua unaanza kutoka ndani hapa hapa hivi. Hapa. Hapa. Uongo kweli?
Kweli.
Baadhi ya sehemu hazitajwi zinaanza kuota nywele tayari. Kuna baadhi ya viungo havitajaji ovyo ovyo, ni viungo tu vya kawaida marufuku, vimepewa sifa fulani. Ndio kwenye makwapa na kila kitu, nywele unashangaa. Tayari. Tayari. Kijana sauti oh. Kumetokea nini? Na vijana sorry, na wao huwa kwenye kifua kunaanza kutoka maziwa, wao hayakui. Na ukishika unakuta kama kuna kachenga chenga ndani, kumekucha hapo. Kumefanya nini?
Umekucha.
Ndio siri kasasi ya mwili kusisimka, unaanza hapo. Kaa vizuri. Sehemu hiyo inasema kwamba haizungumzi tamaa za ujanani, inasema ziepukeni tamaa za mwili sasa, sio za ujana. Ushasoma hilo andiko? Tamaa za mwili. Sasa hiyo hii ya mwili ni kuanzia hapo kwenye kuvunja ungo au kubalege mpaka umri wa miaka kadhaa. Lakini huku chini watoto hawana shida. Vile viungo vya uzazi havijafikia mahala pa kupea kuanza kuwa na tafaruku. Na nikwambie, inapotokea hilo binti au inapotokea hapo kijana, huna sababu sasa ya kuanza kuruka fensi. Duniani kuna matowashi wa aina ngapi? Unajua? Biblia inawaelezea. Na huwa nawaambia vijana, kama wewe ni towashi usianze kuchumbia. Kaa hivyo uende kwa Mungu. Sisi tukaleta aibu hapo. Mwingine ngoja nichumbie tu. Unaweza watu wewe mbona umri unaenda wewe? Wewe vipi bwana? Nini na nini na nini? Aibu itakuwa mara mbili. Biblia inasema kuna towashi wa kuzaliwa, kuna towashi aliyefanywa na watu, kuna towashi ambaye ameamua yeye. Sasa ukiona mwili kipindi hicho unaanza hali fulani hivi, sio shida. Sio shida. Sio shida nakwambia. Mpaka ukaanza nini na nini na nini na nini, hamna. Na nadhani ni Torati inaeleza. Kama ni kijana unaweza kukuta usiku gobole inajilipukia yenyewe usiku. Uongo kweli vijana?
Kweli.
Sasa shida iko wapi? Sisi tunajua kwa kumbe risasi hapa zipo. Siku nikata leseni nikiingia Katavi humo nakwambia wacha. Haleluya, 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 haleluya. Sasa shida iko wapi mpaka unaanza kutaka kuruka fence? Utarukia fence na kuangukia kwenye ukimwi huko utatuaibisha. Na siku hizi hatufundishi watu mpaka mwenyewe mmepima afya zao.
Na mwingine ukisema kesho kupima unaona mpaka pressure inampanda, mpaka jasho inaanza kumtoka. Kuna nini? Ndiye kijana mwenzetu bwana CGM Yusufu, mzee betri ilikuwa kufuru. Uongo kweli?
Kweli.
Jamani, nilipooa litoto limanasi likitoto lingine. Unajua mabinti ambao hawajaokoka waga wanadhani sisi towashi. Sio towashi, ni moto chini, ni wani kiki, betri iko fulu. Bwana wewe.
Amen.
Sisi ilivyokuwa Yusufu, kwani ilikuwa betri flat Yusufu?
Bali.
Na wauliza wewe, ilikuwa flat? Muulize Yusufu, wewe mpinge na mrefu, mwambie sasa leo tulikuwa tunajadili kwaje? Lakini lijamaa linataka lina mpaka anasema, alafu pale kwenye ile andiko utashangaa. Anasema nifanyeje ubaya huu, nimkose Mungu, sio nimkosee. Ulishapasoma kwa makini pale. Sasa nipazungumzie sana hapo. Kuna kumkosea Mungu na kuna kumkosa Mungu mwenyewe. Unadhani alikuwa mchezo? Sasa hapo kwenye ujana hapo, nasema tangu ujana wake. Purukusha za tamaa za mwili, yani kijana lazima uwe na kiasi. Sio mtu wa kuigaiga kila mavazi, kila mtindo, kila kutembea, kila nini, kila nini, kila nini. No. Sisi vijana tuliokoka, pamoja na changamoto hizo ambazo tunakutana nazo, bado tunapaswa kumcha Mungu. Tunachukulia mfano wa kijana mwenzetu Bwana CGM, kijana mahiri mwombaji mcha Mungu. Yusufu nimeshamzungumzia. Ametendewa ukatili wa ajabu na washirika wenzie, lakini jamani, imekomaa kiroho. Mwisho wake Mungu akaja. Sasa shetani akaona, na ukiona kuna dhambi inakutafuta, shetani alishaona future yako, anataka kuharibia. Wewe unadhani Yusufu angezini angekuwa waziri mkuu? Na sio kwamba lisingejulikana, lingejulikana. Na alikuwa amefungwa kwa halali. Lakini mwisho wake mwana CGM ni Zona project yetu. Lakini tumwangalie mwingine, nani anaweza akatusomea Hesabu 11:28. Sha sha sha. Tuwapitie kama wawili watatu, tuingie pointi ya mwisho. Alafu kwa leo tutakuwa tumeishia hapo na tutakutana siku nyingine. Na iwe mimi, iwe wazee wa kanisa, iwe wamama kina Mama Kalinga na wengine, nitawahimiza sana kuwatembelea vijana, kwa sababu ninyi ndio kanisa la kesho, ndio maaskofu wa kesho, ndio mama wachungaji wa kesho, ndio mama wa maaskofu wa kesho. Ninyi tukiwapoteza ninyi hapa, kuna kanisa la kesho. Labda Yesu aje asubuhi kesho kunapokucha. Nani anaweza kusoma kwa haraka tafadhali? Nimesema Hesabu 11:28 inazungumzia, ambie nende haraka, andika Yoshua mtumishi wa Mungu tangu ujana wake. Tangu ujana wake. Nasema wazee bwana, tumeshazeeka, tumeshaoa nini? Mambo ya ujana bwana, mwachie sisi mzee Ngoso, mwachie mambo yake. Hakuna cha mzee Ngoso hapo. Hakuna. Tangu ujana wake Joshua. Tangu. Haleluya. Naomba andika Samueli sura ya 12 mstari wa 2. Samuel amekulia kanisani. Anasema tangu ujana wangu. Hapo sasa anajieleza yeye, tangu ujana wangu. Shuhudieni. Mlikuta meseji yangu chafu kwenye simu lini? Simu hii hapa. Mwingine mzee kijana kamata simu yako, ameweka password 10. Za nini? Na akuuliza. Hakuuliza password. Lakini Samueli kama ni leo angesema simu yangu hii hapa, message hizi chafu. Wakasema Je, sikuoa kwa ndoa? Ulioa kwa ndoa. Mulisikia tuma akasema hamna tangu ujana wake. Kuna kupata habari kijana. Maisha ya baba zetu, iwe kiimani, iwe kinini, iwe kinini, yaliandikwa ili kuwasoma project kwetu. Shetani asikuuzie mbuzi kwenye dunia akakufunga goli la mkono eti kwa sababu ni kijana. Kwa hiyo ukajifanya beberu, ukajifanya mtetea, utakufa. Tulia. Hizi tuko hapa leo, Mungu tulitulia, ndio maana mimi wakati nina ujasiri mbele ya shetani. Haniwezi, maana hana la kunishika, labda ya kunisingizia. Na kueleza kweli. Haya, huyo ni Samuel. Lakini Obadia, Mfalme ya kwanza 18:12, huyu alikuwa anafanya kazi Ikulu. Mwingine akifanya kazi kwenye shirika la umma au serikalini au popote, basi unajua bwana, amna, ni swala la msimamo. Sema amina, sema amina.
Amen.
Obadia. Lakini Yusufu tumeshazungumzia. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kusema nizungumzie mambo mawili hapa, ndugu zangu. Binafsi mimi kama mwana CGM mwenzenu, mbali na mchungaji wenu na wahifadhi, yaani ninyi ni watu muhimu kweli kwangu, na ninapoona hamuwajibiki kwenye mambo ya Mungu kwa kiwango, mnanipa wakati mgumu. Nikwambie kweli, ukisoma Musa Kutoka 10:9, shetani kwa sasa, wakati ule Farao anasema hamna, maana mwanzo shetani hataki si mtu mzima, si kijana, si binti, si mali, viondoke. Mungu akang'ang'ana, hiyo kilio kimemtonya, basi nendeni ninyi mlio watu wazima, vijana wabaki. Alisemaje Musa? Alijua vijana, bila vijana hamna. Akasema tutakwenda vijana, ninyi ni watu muhimu. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuna jambo lilitokea, utasoma kwa wakati wako. Kumetokea vita, wafalme kadhaa wakaja wakapiga pale Mashariki ya Kati, wakateka wamama, mali na nini, wakaenda na Lutu mtoto wa marehemu ndugu yake na Musa na Ibrahim. Ibrahim alikuwa na vijana, akawaandaa vijana karibu 300 na walienda walipiga, wangeenda wazee. Samahani kama mpo akina mzee Mkomana, wale wote kuomba uongo kweli.
Kweli.
Biblia inasema, ngoja nipasome hapa. Nimesema sura ngapi? 14.
14.
14, upasikie pale patamu. 14 mstari wa ngapi? Wa 14 anasema hivi: mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre. Abrahamu yule Mwamori ndugu yake Mwamori ndugu yake Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314 vijana. Yaani vijana mnafanya mashua iende mrama mnapokuwa hamwajibiki. Mimi nikwambia, kuna mambo ya kufanya watoto, kuna mambo ya kufanya watu wazima, kuna mambo ya kufanya wazee, lakini kuna mambo ambayo ninyi mnaweza mkayafanya, iwe kukesha, iwe nini, iwe nini nini.
Mwenyekiti, una vijana wangapi hapo kwako? Wanakaribia mia na ngapi?
Kwa wanachama hai 60, 60, 60.
160. 60. Sasa hata 30 tu waje kwenye maombi ya asubuhi saa 12, hata wangapi waje kwenye maombi ya jioni, ile Jumapili saa 12 wako hapa. Yani vurugu, yani nakwambia kuna jambo litatokea. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana, naomba mjue hilo. Na shetani asiwabane kwenye kona au kwenye 18 za mwisho wa dunia kuona kana kwamba muda hautoshi. Muda upo. Niwaambie juzi na niwaambie Jumapili, tulikuwa na kikao hapa cha wachungaji. Kiongozi wenu wa jimbo akawa akasema, Baba Askofu, tafadhali tunaomba uwaase wachungaji wasiwe wanawazuia vijana kuhudhuria kwenye mikesha ya CGM jimbo tunayoifanya maeneo mbalimbali, kwa mfano iwe Katisunga, iwe Magamba, iwe wapi. Vijana wanalalamika kwamba wanazuiliwa. Nikamwambia ngoja nikwambie, waambieni hao vijana jitihada na idadi na hamasa ile wanayokuwa nayo kuja kwenye mikesha ya CGM inayopangwa location mbalimbali, jitihada hiyo hiyo wawe nayo kwenye mikesha ya kudumu makanisani. Nikasema sijui wachungaji wenzangu, mimi hapa mwana CGM kumuona ni mmoja, msharakata wawili, watatu, wanne, lakini wanafuatilia kwa taarifa yenu. Kukiwa kuna mkesha Magamba, Katisunga, hata ambao hajahudhuria mtoni, swali kubwa, yani alama la kuuliza la kuenea labda mpaka zima linakaa kwenye kichwa changu, what is wrong? Kwa hiyo Mungu anataka sasa uamsho. Fanyeni kazi ya Mungu, mumtangulize Mungu kabisa. Mungu anajua, anafahamu ninyi ni watu muhimu sana sana. Katika Zaburi anasema kama mshale kwenye mkono wa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani, hatutakuwa tunaposema na maadui langoni. Ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu Yakobo, mwanasije mwenzetu Dina, anafundishwa kabisa, usiwe karibu na mataifa ambao hawajaokoka. Tumeshasoma habari hiyo. Dina likaenda lile ombi likamdanganya huko. Baba yake akasikia, alifanya nini? Na wauliza alifanya nini? Biblia inasema akasubiri vijana watoke porini, walikuwa wameenda Rubaba. Walipokuja, unakumbuka kilichofanyika? Nakwambia vyuma viliumana. Nasema nani? Na sasa unajua sasa nani? Mzee tulia. Tulia. Walienda piga ule mji. Chukua na binti yao, chukua na mali na nini. Yaani vijana ndo kila kitu kwenye kanisa. Mimi niwaambie, nieleze zama zetu sisi. Yaani mikesha ndio ilikuwa maisha yetu. Maombi ndio ilikuwa maisha yetu. Ni ajabu sana. Kwa tunapokuwa tuna vijana, mimi nahesabu karibu 100. Hata kama unaweza kunipa hesabu ya 60, maybe, I'm not sure. Lakini kanisa la watu karibu 400 pointi, lazima ninyi muwe 200 pamoja na mabinti, au 170 hivi, wacha 150. Maana ndio mko wengi. Kwa ninaomba leo mjue hivyo kwamba Mungu haimuingii akilini Kwenye mikesha ni wazee wa kanisa, ninyi mnakuwa wapi? Mniambie leo. Maombi ya asubuhi mnakuwa wapi? Maombi ya magharibi kwenye mkesha, alfajiri hii mnakuja Sunday school, Sunday school tena Sunday school ijayo ya Jumapili hii nitakuwepo, nione mwana CGM anacheza. Sasa nyinyi mnaanza kuwa wazee, hamjawa wazee, mkiwa wazee mtafikia wapi? Na waulize, hamna, hii siwezi kukubali kuwa na vijana wa namna hii. Unadhani mimi ningekuwa kama ninyi hivi, kungekuwa kuna utumishi ndani yangu? Ndio maana nakuja leo kabisa na nimesema hivi, jengeni tabia, isipite miezi mitatu sijawatembelea. Kama sina nafasi, natuma mzee wa kanisa, ninawaamini, nimeweka mikono yangu juu yao, watakuja kusema nanyi kuwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiki ni kitu muhimu sana. Hata Mhubiri 12:1 inasema mkumbuke Mungu siku za uzee wako, sio? Inasema mmoja simama basi, mbona mnakaa kama wazee wazee? Simama, inasemaje?
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Basi. Yaani kipindi cha ujana ukashindwa maombi ya asubuhi, maombi ya jioni, mikesha ukashindwa. Mimi nakwambia imekula kwako. Wewe wanasema kule duniani, vunja mifupa kingali meno. Sasa hebu unasubiri kuma mgonjwa anza kutaka kuvunja meno. Na mwingine akasema cheza na fainali. Sasa mbona mnaelewa kumbe? Sasa nini? Ni shetani alikuwa amewapiga changamoto. Sasa leo nimekuja kuamsha. Bwana anataka kuona mabinti kwenye mikesha, maombi asubuhi, mtumikieni Mungu siku za ujana wenu. Mimi hata kama Yesu anakuja leo, ndugu zangu, ni ujana kwa viwango vyangu, akija kuangalia kanitathmini akaona mna lolote. Ni kama siku moja mtu mmoja nikamuuliza, ila nikampongeza, akasema washi, mimi nasomaga Biblia. Kuna mwaka mmoja nilishawahi kusoma Biblia karibu nimalize, lakini sikumaliza. Sio kama tunajisifu, tunajua faida ya neno la Mungu. Mimi kuna mwaka nilisoma mara 4. Sasa hivi siwezi kusoma chini ya mara 2. Tupataje kupona? Tumeona kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Neno soma kama utasoma, omba, uwe busy na mambo ya kimungu, lakini uwe busy na maisha ya kawaida. Na nataka kusema hivi, yaani mpaka una miaka kadhaa uwe una mwelekeo wa maisha yako ya kawaida kabisa. Sikuogopeshi. Kama maisha ya kawaida mifumo haisomani, wokovu utauona gereza. Nilikuwa naongea na kijana mmoja jana usiku. Uko wapi bwana? Ikoje? Nikasema chagua kitu kimoja. Sio mara biashara, mara kushona nguo, mara kuuza miwa, mara kwenye mnada. Chagua hiki. Ndio unyoke nacho, unakula hasara huli, mwisho wake utachukua experience. Hii naomba niwaeleze tu. Yaani maisha ya kawaida hayaendi, usidhani kiroho kitaenda. Ndio unachumbia binti anakataa, unaanza kusema mabinti wa mzee Isaya wanadengua, mimi nitaenda kokote nitaoa. Kwani huyo ukienda kumchukua kule unadhani itakuwaje? Na wao wanataka hata kama ni Mungu sawa. Sasa huyu kijana mwenzetu Constantino, mbona nikimwanga yeye naonaga tu yeye. Nakumbuka nilimchungaji fulani nikasema, nyewe vijana, Saa 1, saa 2, saa 3 na jifunzo za mitaa. Nenda katafuta hela huko, mlete mafuta ya kuka. Kwa mazoezi tu ya kazi yako jioni. Nikasema hili ndio lenyewe hili jamani. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna lolote umepata katika haya? Je, wale ambao hawajaji? Naombeni mwe watii, mtangulizeni, muwe bize, tusisukumane, sijui nini. Yaani muwe wa kwanza siku za ibada, mmeshawahi. Kama ibada ni saa 10 siku ya Jumatano, mmeshafika hapa saa 9:30. Vijana najivunia, nakwambia, narudia tena, nani Yakobo ndio kimetokea sasa. Nyamazeni, ngoja aje vijana. Sisi tukachokoza muziki kwa shida kuchokoza. Yalipokuja. Kwa hiyo siwapaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Musa anasema, yani vijana wa dhati. Tutakwenda vijana wetu. Biblia imewatambua. Hasa mjitambue na ninyi, simameni kwenye zamu yenu, yaliyopita huko si ndwele, tugange yaliyopo. Sema amina.
Amen.
Naomba tusimame. Karibu.
Samahani Askofu, kuna nadharia fulani ambayo imezoeleka, sijajua labda mpaka kuwaelewesha watu ili wafahamu.
Ndio.
Hii nadharia kidogo inasumbua, yani kijana akishaoa, yani kwenye swala la idara ya CGM ama kutambulika kama ni mwanachama wa CGM, yani ni kama anajitoa kwenye wanachama wa CGM, na mmojawapo ni baadhi ya viongozi ambao tumekuwa nao. Sasa sijajua changamoto hii yani tunaitatuaje, kwa sababu ukimwambia mtu anakuambia mimi sio CGM sasa hivi.
Sawa, hilo ndio tutalishughulikia, ni kazi ndogo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana CGM. Sasa yeye mtu hajaoa, mjukuu hana, anajing'atua, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutalishughulikia. Naona mbona wewe umeoa, mbona kuna nani pale kaoa, mbona na mbona na mzee wa kanisa naye amehudhuria leo, mzee Hamedi yuko pale ameoa, shida iko wapi? Na hata wakina mama mkiolewa, najua mtaolewa, msikatulieni tu kwa Yesu. Bado muwe wakereketwa wa CGM. CGM bwana ni idara ambayo kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa, kabla ya kuoa na baada ya kuoa unaweza ukaendelea nayo. Amina jamani.
Amen.
Mtu wa mwisho,
Nilikuwa na swali kidogo.
swali gani?
Kuna siku moja nikikumbuka nilikuwa na watumishi hapa. Wapo wa Bahari ya Shamu hapo. Sasa mmoja akauliza kwamba hivi kijana ambaye ni mcha Mungu ukiota ndoto nyevu yaani unakuwa uko vizuri na Mungu?
Unasema?
Yaani kijana mwenye tuseme ni mcha Mungu sawa, aliyeokoka. Kuota zile ndoto nyevu za mara kwa mara, manake unakuwa hauko vizuri na Mungu au ni kitu cha kawaida tu kwenye mwili wa binadamu?
Mmoja ni kitu cha kawaida, lakini sasa haiwezekani iwe sasa wewe kila siku, wewe ndoto tu hazije mtoto, kuna shida. Na tutalizungumza hilo katika kipindi kijacho, sawa? Sasa wewe hamna kwa sababu ile huwa ni sayansi ya kawaida kwamba mtu, nimeshazungumza, unajua tusiwe watu wa kiroho wakati sisi ni watu wa mwilini pia. Wengine wanapozungumza kubale kuvunja ungo wanasema mchungaji anatukana. No. No, mbona vitu viko? Sasa ukishasikia kipengele hicho, homoni za mwili zinaanza kuzaliana. Inategemea na maumbile ya mtu, wengine kila baada ya muda fulani. Mwingine anaweza kukaa miezi miwili. Ni mimi kule mwanzo nimezungumzia kwamba unaweza ukashtua gogo linajifukia lenyewe. Shida yako nini? Ni ile kujua kwamba yani hapa ndugu, mimi nasubiri tangazo la serikali la ruksa ya kuwinda na kata leseni. Sasa wewe unaanza kupiga gogole mpaka na mbuzi za watu, watakuacha. Ni maswali rafiki hayo, na hayo msipojiuliza mtaangamia. Nimeshawaambia kuna mambo njoo niulize ofisini, nieleze shida yako vipi, shida yako kijana, tueleweshane. Tuna shida shidaje? Sisi tulishinda shindaje?
Mimi nikiwa na miaka 25, nimekuja kuoa nikiwa miaka 36. Hakuzini mtu na hazini mtu hapo. Haleluya.
Amen.
Jamani,
Mimi na swali mzee. Swali langu hapa, maana saizi ni kama kizazi hiki vijana na hizi ni kama tunachemka kwa misingi mliokulia nyie. Kwa saizi kwa kusema kijana aje achumbie binti ambaye hajawahi fanya naye mazungumzo ni kitu ambacho kwa saizi ni kigumu. Tofauti na nyinyi zamani mlikuwa mnaweza tu mkazungumkia kwa mchungaji, baba iko 1 2 3 akaitwa. Saizi ni kazi. Yaani
Ni swala la maamuzi, niseme msimamo. Kwa sababu gani? Unapoanza wewe mazungumzo naye, tayari umekata tatizo la kanisa. Wewe ukisha mpenda binti, umeomba Mungu ukampenda, njoo kwa mchungaji. Mchungaji anamwita yule binti. Binti anaweza kuomba muda wa kutafakuri. Ikaja jibu ndio. Baada ya ndio ni vipimo. Baada ya vipimo mambo ya kifamilia. Ndugu wao kutambua na kutambua mahali inapangwa, tayari mpango wa harusi unatokea. Sasa unaposema kwamba sasa hivi mnatakiwa tuwaruhusu muanze kuwasiliana kwanza, mwingine akasema mimi mchungaji kama ukataa katae kuliko nikamtaka afu akanikataa. Hamna.
shida mzee nakuja. Mimi nakuja ofisini kwako. Shida inakuja ni hapa. Mimi nakufuata ofisini kwako nakueleza.
Sawa.
Alafu anaitwa binti. Akishakuja akakataa, tunachojiuliza watu wengine hao wanakuja wanajua ile kwamba jamaa hao wengine wanajuaje? Yaani watu wengine au tuseme washirika wanajuaje swala hilo ambalo mimi kuongea na wewe
Iko hivi, huwa tunasema hivi, ikiwa ndio maisha yanaendelea kwa ndio, ikiwa hapana, mimi ninawaapisha iwe mwisho. Sasa wewe kijana ukienda kusema kwamba bana nilitupa ndoano jamaa akakata, au binti akaanza kusema kwamba fulani, yani mimi kweli nilikataa.
hawezi ukasema hiyo
Sasa hiyo ni dhambi yake, lakini hiyo ni waombe msitoke kwenye laini, hata kama itaonekana wanadhalilisha, unaibika na nini, baki kwenye msimamo ule ule. Mnanielewa? Ukimtaka kijana au ukamtaka binti akakataa, akaenda kutangaza, wewe tulia, lakini mchungaji wenu niko serious. Siwezi nikaeleza kwamba fulani alimtaka binti fulani alafu binti fulani akakataa. Hiyo biashara ya nyanya mbovu usifanye. Ninawapenda na nastari, isipokuwa zikiliki kupitia nini? Kwa nini? Wewe ambaye unaonekana umedhalilishwa, mwachie Bwana kupigana vita. Sema amina. Haleluya. Tuombe. Ulikuwa na swali?
Yeah.
Nina safari. La mwisho.
Samahani kidogo mzee, kwenye maisha nakutana mabinti tofauti tofauti. Sasa unaweza kaa kanisani, lakini mabinti wako wengi, unaona wengi, lakini ya usikii feeling ile ya moyo.
Haya.
Lakini huko mtaani, shuleni, unakutana tu na dada fulani, yaani ukimuona tu unajikuta na mtu fulani hivi na tofauti.
Huyu washirika koka.
Ya, unakutaja
Kama hajaokoka usijadili.
labda yuko Luterani,
gani tena?
Labda yuko KKKT Luterani.
Ni hivi. Unasikia? Hili nazungumza. Katika Ukristo kuna nguzo tatu. Moja, kuna TEC ambayo ni Wakatoliki. Mbili, kuna CCT wa Protestanti ambao unajumuisha makanisa hayo Moravian na kadhalika. Tatu, unaona, nimesema kuna TEC, kuna CCT, alafu kuna CPCT. Ndio hapa wanauliza baba zake na Samsoni, hivi hakuna kweli hata kama nikupenda mimi unanipa mashaka? Yaani watoto wangu mabinti zangu wametulia, warefu wapo, wafupi wapo, wembamba, wanene wapo, useme hawa hamna, nimemuona hajaokoka kule au dini nyingine. Ndugu, itakugharimu.
Ndio mwisho wa siku kuja kutobolewa macho jamaa. Hamna hiyo. Hiyo wewe ndio kuweka mikono utawapenda tu wa msanii. Haleluya, haleluya. Wewe watoto wametulia wanaimba bwana. Wakutazama ni kama wanakuita hapo nataka kumdhania. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Mimi ndugu zangu nilikuwa mtoto wa mzee nimwambia ni sijui wapi. Hii nani nikasema hamna. Yaani anze mambo ya nauli ni mambo ya nini? Alafu kuoa kuna tipu kama 3 4 ndio natupa mtoto ndani. Sasa hiyo nikasema hapana. Lakini bado si wazuri. Ukipata mtoto ambaye ameokoka sumaku mimi nitakupa barua. Sawa? Lakini huko nje mataifa hapana. Wamepita mwingi wale na nini na mambo mengine kadha wa kadha. Na kama kutakuwa maswali naomba muiandike yanifikie, tutatafuta Jumanne nyingine tutakutana tutajadili, lakini ninawapenda, ninawaamini, ninawathamini na kabisa siwapaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Yako mambo ambayo wazee hawawezi, mabinti hawawezi, watoto hawawezi, watu wazee. Ninyi bado umri huu unalipa, mwaweza kufanya mambo ambayo Mungu atafurahi kabisa. Ninawaombea. Moja, uwe busy na mambo ya Mungu. Mbili, uwe busy na maisha yako. Hutapata muda wa kwanza kuwaza sijui nini nini nini, hamna. Hamna. Na likija watu na delete. Wanasema na saikolojia, huwezi kuzuia ndege ya kawaida yule ndege kiumbe kupita juu ya kichwa chako. Lakini kumruhusu mpaka aje atue hapo, aweke dakikoti, akodoe na vifaranga. Inasema sijui tamaa ikishazaa inazaa mauti, hamna. Tunaona vingi bwana, kama ndugu alivyosema, nakuta mtoto hajaokoka, katulia, anatembea, ananesa na nini mtaani kule. Sasa ukiangalia diliti, sio unaangalia sasa jamani. Utakuwa na magari kule. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo uliandaa tuweze kukutana na vijana, tuwasaidie wajue kabisa kwamba ujana unalipa mpaka jeshi na baki, lakini kuna tahadhari katika ujana, Bwana. Lakini tumeona pia wako baba zetu waliotangulia, wanasijei wenzetu, akina Yusufu, akina Yoshua, akina Obadia na wengine wengi Bwana, ambao katika ujana wao Bwana hawakugusa dhambi. Si kwamba Bwana Mungu alikuwa matowashi au alikuwa mahanithi, hapana. Walijua hakuna madhara katika kutojamiana mpaka kusubiri ndoa, na tumeelekezana ndoto nyevu zinazotokea kisayansi sio shida, maana haya mambo yapo. Na kushukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao leo wamekuja. Naomba pia yeyote atakayesikia mafundisho haya yamjenge popote, e Bwana. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana upo na kwa kipindi hiki vijana wanaondoka wakikufurahia, badala ya kuona ujana ni mwiba, ujana ni gereza la Guantanamo, ujana hauwezi ukashinda dhambi, kumbe wanaweza. Kwa neno hili na mafundisho haya, na watakia ushindi katika kila liwalo, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Karibu. Karibu kiongozi, kwa ajili ya ratiba zenu, msalaba inawatosha kukamilisha mambo yenu. Mungu awabariki. Ninawapenda.